Mimi naitwa Dr. Evodius Blasio Mpanda, ni mganga wa tiba asilia. Niko napatikana Mwanza Mabatini. Mimi ni mganga anayetibu magonjwa na malipo ni baada ya mafanikio. Moja, kuna wagonjwa wengi ambao wamemaliza kipindi kirefu wanaumwa, mara wako mahospitalini, wamevimbishwa matumbo, wana kisukari, presha, muda mrefu tu wanahangaika, lakini hawaoni nafuu. Kuna watu wana ndoto za maajabu, kuna watu wanaota labda wakijamiana na wanaume pasipokuwa na wanaume, kuna watu wanajamiana na wanawake pasipokuwa na wanawake. Hivyo ni vitu ambavyo vinatibika kupitia miti shamba. Miti shamba yetu sana sana tunayoitumia, hasa kama mimi natumia sana sana majani ya miti, na ni majani ya miti pamoja na matunda ya miti ile ile, mbegu zake. Mtu labda ana mapepo, ana majini ambayo yamemsumbua kipindi kirefu na haponi, yale majini yanatolewa baada ya dakika 15 kwa muda ule ule. Hakuna vya nenda nayo utarudi, hapana, ni muda ule ule. Na wengine ambao wapo labda kwenye mfumo wa hawabebi mimba, hawana mimba kabisa. Zipo mbegu ambazo unapewa unatafuna, ukianza na 9 ambayo ni miezi 9, utapewa 3, alafu baadaye upewe 2, umalize na 1, alafu utulie mwezi mmoja. Nadhani ukiwa na mwanaume wako jibu linatoka, alafu malipo baada ya mafanikio. Kishaona kwamba umekuwa na mimba, lete pesa yetu tulipe. Nilikuwa nikifanya mambo yangu tu kienyeji kienyeji hivyo hivyo, lakini baada ya serikali kuhitaji kwamba inahitaji watu waingie chuo, wasome, waeleweshwe kwamba ni vipi afya ya jamii inaendaje, nilikubali. Nimesoma, nimemaliza, nimehitimu. Kwa sasa hivi ni mjumbe wa wilaya wa waganga wa tiba asilia Nyamagana kupitia CHAWATIATA. Kwa kweli jamii nawaomba sana, msinione mkaogopa. Mkiwa na matatizo njoo, mimi ni ndugu yenu, ni mwanadamu mwenzenu, msiogope. Maana watu waliojaribu kufika hapa nadhani wamefanikisha, na kama wakufanikisha nadhani yangekuwepo malalamiko, lakini kwa sasa hivi naona wote wanapiga makofi. Kama umekuwa na sukari, pressure, siwezi kukupa ile dawa kabla sijapata uhakika wa hospitali. Ni kwanza utaingia hospitali uchukue vipimo, na baada ya kupima ukaona kweli unayo, ipo dawa ambayo inaweza ikabalance, ina balance sukari, ina balance pressure, unakuwa mtu wa kawaida sawa, bila kuwa na matatizo. Lakini ni baada ya kuhakiki vipimo kabisa, sio kwamba we unahisi. Unaweza ukawa unahisi kwamba una sukari, kumbe sio sukari. Kuna mambo mengine labda ulikula vyakula vibovu, au kuna mambo mengine tu, mambo ya asili asili tu yanachanganya. Lakini tukishapata vipimo vyako kwenye mahospitali tukafanikisha kwamba kweli kabisa huyu mtu ana tatizo hili, ndo unaweza ukamwanzisha yale madawa. Ni kweli tulipewa utaratibu baada ya mafunzo. Pale tulikuwa tukiharibu miti, tukiharibu mazingira, tukiharibu kila kitu pasipo kujua. Lakini baada ya kupata elimu ya chuo ambacho kimeletwa Mwanza na Morogoro kwa ajili ya waganga wa tiba asilia, ni kwamba ukihitaji kuvuna ile miti kuitoa katika sehemu nyingine na kuisafirisha, moja, kuna mali asili ambao wako wana ofisi zao, unaenda unapewa kibali. Ninawaomba tu, niombi kwa sababu mimi ni mwanadamu, sio Mungu, na madawa ninayotumia ninamuomba Mungu sana ili jamii iweze kufanyaje, kupona. Kwa hiyo nawaomba wote ndani ya mkoa wa Mwanza, ndani ya taifa letu, nje ya mataifa, Madawa yetu asili ambayo hayana makemiko yanafanya kazi, unatibiwa na unapona. Malipo ni baada ya mafanikio. Karibuni sana. Ukihitaji kunipata mimi napatikana Mwanza Mabatini. Namba yangu ya simu ni 0 7 6 6 17 43 32. Niko Mwanza.